Na mtazamaji, kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga ameweza kujibu mwaliko wa Rais William Ruto kuhusiana na mazungumzo baina ya Azimio la Umoja na Kenya Kwanza. Kulingana na kiongozi huyo wa muungano wa Azimio la Umoja na pia kiongozi wa chama cha ODM, ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba Rais William Ruto hajaweza kutilia maanani mazungumzo yake na kinara huyo wa Azimio la Umoja. Kulingana na Raila ambaye ameweza kuzungumza siku ya leo, anasema kwamba Rais William Ruto amekosa heshima, kwani itakuwaje anamwalika kinara wa Azimio la Umoja kwenye mazungumzo na wakati ambapo anatumia ukurasa wake wa Twitter kuweza kufanya mwaliko huo, ambapo anasema kwamba mwaliko wa mazungumzo baina ya viongozi hao wawili ni mwaliko rasmi na ni mazungumzo ambayo yanahusisha viongozi wote wa Azimio la Umoja na Kenya Kwanza. Na hivyo Rais William Ruto alikosa heshima wakati ambapo aliweza kutumia mtandao wake wa Twitter kuweza kuchapisha kwenye ukurasa wake wa Twitter kwamba yuko tayari kufanya mazungumzo na Raila Amolo Odinga. Kulingana na kiongozi wa Azimio la Umoja, anasema kwamba Rais William Ruto ako na nambari yake ya simu na basi Ruto angempigia Raila simu amwambie kwamba wanafaa kuweza kufanya mkutano wa mazungumzo na mbali sio kuweza tu kuchapisha maneno kwenye ukurasa wa Twitter akisema kwamba yuko tayari kuweza kufanya mazungumzo na Raila Odinga. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambapo Raila anasema kwamba ni kama Ruto hajaweza kutilia maanani mazungumzo baina ya Raila na Ruto mwenyewe, na Raila anasema kwamba Ruto anafanya mchezo. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba Ruto angefaa kuweza kuandika barua ama kuweza kumpigia Raila Amolo Odinga simu moja kwa moja ili waweze kuzungumza endapo alikuwa anataka kuweza kumwalika waweze kufanya mazungumzo kuliko kuweza kuchapisha tu maneno kwenye ukurasa wa Twitter? Wacha niweze kupata maoni yako pale chini kuhusiana na taarifa hii, na kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia ndani ya chumba chetu cha Bambika Media 254.